Rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Habari ya masiku mwafangana mwane ule CCM oye! Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu, jina langu ni Yagi Maulid Kiaratu, ndiye mgombea ubunge wa jimbo la Singida mjini. Nichukue fursa hii binafsi na kwa niaba yenu kumshukuru kwa dhati kabisa Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema. Najua ametuneemesha kila mtu kwa kadri alivyomfikiria, lakini nikushukuruni sana nyote mliohudhuria mkutano huu, kwa sababu ni mkutano adhimu. Tunakuja kunadi sera, tunakuja mtutambue, lakini kikubwa tumekuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana msingehudhuria, maana tusingepata mtu wa kumwambia. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila kama sijatoa shukurani zangu za dhati kwa watu wa Kisaki. Mimi kwanza nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa kabisa chenye watu wengi wa kila aina, wanayejua na wasiojua, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa ukubwa huo na wingi huo wa watu, chama hiki kimeweka utaratibu mzuri, hasa wakati wa kutafuta wagombea. Ni haki ya mwanachama kuchagua au kuchaguliwa, si ndio? Na mimi niliona naweza kuchaguliwa, ndio maana nilijitokeza miongoni mwa wanachama 22 kuomba nafasi hii ya kugombea ubunge wa jimbo la Singida mjini. Miongoni mwa wale 22 tulirejeshwa 7. Nakumbuka tulikuja kujinadi pale kwenye ofisi ya chama watu 7 tukiwa na Masawe wetu, mnamkumbuka eh? CCM oye! Lakini ndugu zangu, uongozi kutoka kwa Mungu. Katika wale 7 Mungu alipenda niwe mimi, lakini kupitia mikono ya wajumbe wa Kisaki. Kisaki oye! Kwa hiyo nitakuwa mwizi wa fadhila kama sijashukuru wajumbe, nawashukuru sana. Zile kura nyingi mlizonipa ziliongeza uzito na mizani yangu ikawa nzito, ndio maana leo ninasimama hapa kama mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana. CCM oye! Lakini kama walivyosema wenzangu, tumekuja kwa kazi moja ya kuomba kura. Na mimi kwa dhati na heshima na unyenyekevu mkubwa ninawaomba sana watu wa Kisaki, msikinyime kura Chama cha Mapinduzi. Niwaombe kwa dhati mpe kura za kutosha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mnipe na mimi jamani. Simtanipa? Simtanipa ndugu zangu? Lakini mpe na mdogo wangu Nasoro. Hatuombi kwa sababu tu tunaomba. Tunaomba kwa sababu tuna sababu za kuomba na sababu ambazo ziko wazi kwenu, na nyinyi ni mashahidi wa sababu ambazo tutazitoa. CCM oye! Amesema vizuri hapa mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya kwamba sisi Watanzania kwa ujumla, wakiwepo watu wa Singida mjini, lakini hususan watu wa Kisaki, hatuna sababu ya kumnyima Mama Samia kura. Tuna sababu ya kumnyima? Tuna sababu ya kumnyima? Bahati nzuri mimi nimekuwa diwani kwa awamu 3. Kisaki inazaliwa, mimi ndio naingia kwenye udiwani kwa mara ya kwanza. Wakati huo Kisaki ilikuwa na taasisi 3 kama sikosei. Kulikuwa na shule ya msingi Kisaki, shule ya sekondari Mfumbu na shule ya msingi Ng'aida, ambazo kama Ng'aida labda ilikuwa na madarasa 4. Kweli uongo? Lakini leo tumeifungua Kisaki kwa kiasi kikubwa. Na hivi ninavyoongea, mipango ya maendeleo ya Kisaki ni mikubwa mno. Lakini yote hayo, dereva wa maendeleo hayo ni Mama Samia. CCM oye! Ametoa kidogo historia mwenyekiti kwamba mama yule aliingia katika kipindi kigumu sana. Kwanza katika historia ya nchi hii hatujawahi kufiwa na rais akiwa madarakani. Kweli uongo? Kwa hiyo nyote ni mashahidi na mlikuwepo. Tuliposikia tangazo la kifo cha mpendwa wetu Magufuli, kila mtu alikata tamaa. Kweli uongo?
Kuwatumikia Watanzania. Tuliona kasi kubwa ya miradi, tuliona kasi kubwa ya kuweka heshima kwa Mtanzania, lakini tuliona namna alivyokuwa anawasikiliza wanyonge. Kweli uongo? Kwa hiyo kila mtu alijua habari hizo zinaishia hapo. Lakini mama yule alichukua uongozi wakati kuna ugonjwa wa COVID, mnakumbuka eh? Wenzetu Ulaya walijifungia. Mtu akijifungia manake hafanyi kazi. Uchumi wa dunia ulikuwa umelala. Tunaelewana eh? Lakini tuna tabia ketu. Hata mimi niliposimama hapa labda mnaulizana, mwanamke ataweza? Ndivyo walivyoulizana, si ndio eh? Lakini alipoapishwa kauli alitoa, aliwaambia mimi niliyesimama hapa ndio rais na nitatekeleza majukumu yangu kama rais. Ametekeleza, hakutekeleza? Wote ni mashahidi. Miaka ile ya nyuma ilikuwa ikifika mwezi wa 12 tunarudi kwenu kutafuta 10,000 10,000 5,000 za kujenga madarasa. Kweli uongo? Leo habari hiyo ipo? Wakati huo unaambiwa unampeleka mtoto shule unabeba na dawati na ada. Kweli uongo? Leo mama huyu ametujengea madarasa mpaka ya ziada, amefuta ada mpaka form 6. Sio kama mnanielewa? Kuanzia awali mpaka form 6 mtoto hatoi ada. Nani kama Mama Samia? Lakini ameleta mikopo ya elimu ya juu, sio tu vyuo vikuu, lakini hata vyuo vya kati nao anawapa mikopo. Wazazi, si mmepunguziwa kazi? Wengine hata mimi mtoto tena anatumia hela kusagia. CCM oye! CCM safi! Lakini pamoja na kufanya hayo, kumbuke aliachia miradi ya kimikakati mikubwa, si ndio eh? Kulikuwa na ujenzi wa reli ya kasi ya umeme, si ndio? Kulikuwa na ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, madaraja makubwa na barabara. Hiyo pia ameifanya na imekamilika. Leo tunapoongea reli hii imefika Makutupora Manyoni, bado kidogo itapita Itigi, na kama mlimsikia ametuahidi ikifika Itigi anatuvutia na sisi Singida. CCM oye! Na sijui kama mnajua kasi ya ile nani umeme. Unaweza ukaamka hapa asubuhi ukaenda Dar es Salaam ukafanya kazi zako na ukarudi ukalala hapa hapa Singida. Na mimi ni shuhuda hili jambo. CCM oye! Lakini kama haitoshi, sisi halmashauri ya manispaa Singida tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, kweli uongo? Tulikuwa tunabanana pale Sokoine, si ndio eh? Lakini leo ile ilikuwa hospitali ya mkoa imekuwa hospitali ya halmashauri, na bado pale tunaongeza miundombinu mizuri zaidi. Hivi ninavyoongea tumejenga jengo la dharura. Mtu akipata ajali, akipata ugonjwa wa ghafla, anaanza kupelekwa pale, alafu ndio anakwenda wodini au anaruhusiwa. Lakini tumejenga jengo la mama na mtoto zuri mno, ambalo kila kitu kiko ndani ya jengo hilo. Mama mjamzito akiingia pale anaumwa uchungu, atatoka na mtoto. CCM oye!